Sports Drops, tuko hapa tena kukuletea taarifa za michezo. Mwana michezo, karibu sana. Kama wewe ndo leo kujiunga nasi, cha kufanya usahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment. Kubwa zaidi bana, tutimbe pale katika kikosi cha Young Africans ambapo baada ya siku chache baadhi ya wachezaji walikuwa ni wadhaifu au walikuwa na majeraha ambayo yaliyokuwa yakiwasumbua kwa muda mrefu sana, mmoja akiwemo Khalid Aucho, lakini vile vile mwingine ni Pacome Zouzoua na nyota wao ambaye aliumia muda mrefu sana na kukaa nje pasipo matumaini Yao Attohoula Kouassi. Sasa taarifa zinazojiri ni kwamba wote nyota hao wako vizuri kabisa, watarejea kikosini kujiunga na wenzao kwa ajili ya michezo iliyoko mbele yao, ikiwemo mchezo wa CRDB Federation Cup katika hatua ya kusaka kuingia fainali, ikiwa ni nusu fainali ambayo wanasubiria kucheza, lakini vile vile na michezo ya ligi kuu ambayo ipo inayoendelea hapa katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia katika mchezo wa hapo Juni 15 dhidi ya Simba Sports Club ambapo utapigwa mchezo huo kama pasipotokea mabadiliko yoyote. Mchezo huo nyota hao wataweza kucheza na kuweza kutoa kile ambacho timu yao inahitaji waweze kukitoa katika kikosi chao kuweza kuendelea kujishindia makombe yao. Bana, hizo ndizo taarifa zilizopo toka pale Jangwani, na hii ni Baigeza TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare, kucomment. Twende wote kwa pamoja katika Sports Drops ya Baigeza TV. Nami ni mwanamchezo wako Andrew Baigeza Nehemia, nambari 0 mgongoni. Ni check pale katika Instagram yangu official_Andrew Nehemia, lakini thread official Andrew Nehemia. Katika Facebook unatumia Andrew Nehemia. Twende pale Twitter, kwa sasa X, Andrew Nehemia, tukazungumze michezo.